الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. معشر المسلمين، أخرج الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدرسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia bwana mtume alayhi salatu wassalam, al-Imam Muslim rahimahullah ametaja hadithan fi sahihihi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu wa ardhah kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, na hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ahlul ilm, maulama wamesema fasiri neno hili la bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, maulama wamesema ay almasajid wama yaqumu maqamaha, yani nyumba za Allah misikiti na zinazosimama badala ya msikiti, min almadarisi wa duri alilm, katika madaris na nyumba mbalimbali za ilm. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanakisoma kitabu cha Allah al-Qur'anul Majid na kudarasishana baina yao, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia baraka nne. Illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawateremshia wao utulivu wa roho, utulivu wa moyo, sakinatun nafsi wal qulub, kama wanavyosema ahlul ilm. Illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa watapewa utulivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghashiyatuhum ar-rahma, na watafunikwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haffatuhum al-malaika, na watazungukwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakarahum Allah fi man inda, na Allah tabaraka wa ta'ala atawataja hao watu waliokaa katika msikiti huo au katika nyumba hiyo kwa sababu ya kusoma kitabu cha Allah au kudarasishana baina yao, atawataja Allah katika majlisi yake tukufu ya malaika. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema inna lillahi malaikatan sayyara, hakika Allah tabaraka wa taala ana malaika wenye kutembea katika sehemu mbalimbali za ardhi. Yabhathuna an majalisi dhikri, kazi yao maalum wanatafuta sehemu ambako watu wamekaa unatajwa ndani yake utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajaduha qalu li ashabihim halummu, wakikuta majlisi hizo huwaambia wenzi wao njooni muje muhudhurie yale ambayo mlikuwa mnayatafuta. Kadhalika aksu dhalik, kinyume haya ambayo yametajwa fi hadithin akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wama jalasa qaumun majlisan qat, na watu hawatokaa katika kikao chochote, majlisi yoyote ambayo la yadhkuruna Allah fihi, Majlisi ambayo hawatamtaja Allah ndani ya majlisi hiyo. Wala yusalluna alayya, na wala wasiniswalie mimi. Haya majalis, vikao vya karata, vikao vya keram, vikao vya mabao, vikao vya mazum wama shakala dhalik. Almajalis allati la yudhkaru fiha Allah subhanahu wala yusalla ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, illa, Mtume anasema, illa kanat alaihim tiratan yawm alqiyama, isipokuwa kikao hicho itakuwa juu yao ni hasara, ay hasratan wa nadamatan yawm alqiyama. Ndugu zangu katika imani, inna min dawa'i sururi wal farah, katika mambo ambayo yanapelekea kufurahi na kupata bahjatu alwujuhi wan nufus, hadhihi ziyarat, hizi ziara za kutembeleana baina ya ndugu wa Waislamu, ziara ambayo laysa fiha au minha matlabun illa lillahi subhanahu wa ta'ala, hakuna lolote mtu analotafuta isipokuwa amemtembelea ndugu yake Muislamu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithu al-Qudsi kwamba Allah tabaraka wa taala atasema siku ya Kiyama, na sisi tunafahamu kwamba siku ya Kiyama ni dhalikumul yawm alladhi la yanfa'u malun wala banun. Allah tabaraka wa taala atatangaza kwa kusema, aina almutahabbuna hiya, wako wapi watu waliokuwa wanapendana duniani kwa ajili yangu mimi, sio kwa sababu ya ukaribu nasaban, wala sio kwa sababu ya ukaribu daran wala qarabatan, wale waliokuwa wanapendana kwa ajili yangu mimi Allah subhana. Aina almutabadhiluna fiya, wako wapi wale watu walikuwa wanapeana kwa ajili yake Allah subhana. Kisha Allah atasema, aina almutazawirun fiya, wako wapi watu waliokuwa wanatembeleana kwa ajili yangu mimi. Malipo yao Allah anasema, alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawafunika katika kivuli changu, kivuli cha arshi yake taban, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake Allah subhanahu. Kwa hadhihi ziyarat, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithin akhar, katika hadithi nyingine anasema Mtume, inna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, kuna mtu mmoja alitoka nyumbani kwake akaenda kumtembelea ndugu yake katika mji mwingine. Fa arsada Allahu lahu malakan fi fa arsada Allahu fi marsadihi malakan, Allah akamtumia mtu yule malaika, malaika ala shakli adami, katika shakli ya mwanadamu. Faqala lahu aina turid, akamuuliza unakusudia wapi, unaenda wapi? Qala uridu fulanan, naenda kwa mtu fulani kumtembelea. Qala hal laka minhu hajatin tarubbuha min, je, kuna haja yoyote unayokusudia? Yani unamtembelea, hal turidu minhu malan au turidu minhu hajatan, kuna haja yoyote unayokusudia? Qala la ghaira anni ahbabtuhu fillah, hakuna isipokuwa ni ndugu yangu niliyempenda kwa ajili ya Allah subhana. Malaika akamwambia, fa inna Allaha qad ahabbak kama ahbabtahu fihi, basi Allah tabaraka wa taala atakuwa amekupenda kama wewe ulivyompenda kwa ajili yake. Wa hadhihi alahadithu kathira, na hadithi hizi ambazo zinazungumzia masala ya ziara fillah ni ahadith kathira. Fanasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min almutazawirina min ajlihi wa fi ajlihi wa ala ajlihi tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kabla sijaanza kuzungumzia muhadhara wangu huu, hakuna budi kwanza kabisa kumshukuru Allah subhana ambaye an'ama alaina bi ni'amin kathira, ambaye ametuneemesha sisi neema nyingi sana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na akawamwagia Allah subhanahu wa ta'ala neema zake zenye kuonekana na zile ambazo hazionekani. Allah tabaraka wa taala amewaelezea wanadamu neema zake katika Qur'ani, kisha akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkiamua kuzidhibiti kwa idadi, kuhesabu neema za Allah subhana, basi hamtaweza. Kwa Allah tabaraka wa taala ametuneemesha sisi wanadamu Ala wajhi al-umum na Waislamu ala wajhi al-khusus bini'amin kathira. Lakini kadhalik Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, ilikuwa anasema la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas, kama akhrajahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawezi kuwashukuru watu, hawezi kumshukuru Allah yule ambaye hawashukuru watu. Ikiwa wanadamu wenzako waliokufanyia wema hauwezi kuwashukuru, ambao unawaona, hautaweza kumshukuru Allah ambaye humuoni. La yashkuru Allah man la yashkuru an-nas, hawezi kumshukuru Allah subhanahu mtu ambaye hawashukuru wanadamu wenzie. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qala man sanaa ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, yoyote ambaye atakayewafanyia wema basi namlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu, na ikiwa hamna cha kuwalipa basi muombeeni dua. Yoyote ambaye atakuwa amekufanyia wema, sawa sawa wema wa dunia au wa akhera, alafu ukawa unacho cha kumlipa basi mlipe, na ikiwa hauna basi muombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia hadithi hizi mbili napenda niwashukuru majmu'atan minan nas, miongoni mwao wallahu tabaraka wa taala a'lam ni ikhwa, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu ambao kwa namna moja ama nyingine wao ndio sababu ya ziara hii, wakiongozwa na al-akh Abu Ayman Muhammad ibn Salim, fa innahu laula Allah thumma huwa lama ataitu, kama sio Allah kisha yeye safari hii nisingekuja. Kwa Allah tabaraka wa taala nasalu ay yashkuru, nasalu Allah ay yashkura lah. Kadhalika tuwashukuru kabla tujaanza muhadhara viongozi wa msikiti huu ambao wametupa fursa hii ya kuongea na ndugu zetu Waislamu. Ndugu zangu katika imani, baada ya hayo yaliyotangulia, muhadhara wangu wa leo utabeba unwan athawabit almanhajiyya. Muhadhara wa leo utabeba anwani isemayo athawabit almanhajiyya, mambo yaliyothibiti katika njia sahihi ambayo Muislamu anapaswa kuifuata fi sairihi ila rabbih tabaraka wa taala, katika mwendo wake kuelekea kwa Allah subhana, kwa sababu Waislamu sote tuko hapa duniani tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka kwa kuwa tunaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, basi kuna njia ambayo Allah ameichora ambayo ili anayetaka kufika kwa Allah apite katika njia hiyo. Tutakachokizungumza ni sairuna ila Allah subhanahu wa ta'ala, njia na mambo madhubuti ambayo yatatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, athawabit almanhajiyya. Na muhadhara huu utakuwa umegawika katika vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza tunaweza tukasema ni wujub ittiba' almanhaj as-salafi, wujub ittiba' almanhaj as-salafi, au unaweza ukasema wujubu ittiba' manhaj as-salafi, ulazima wa kufuata manhaj ya wema waliotangulia. Manhaju salafi ndio hiyo hiyo manhaj ya ahlus sunnati wal jamaa, ulazima wa kufuata njia maalum ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja katika Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja katika sunna zake. Ndugu zangu katika imani, muradi wa au tunaweza tukauliza kwamba nini maana ya manhaju salafi au almanhaju salafi? Maana yake ni nyepesi kabisa, kama wanavyoeleza baadhi ya ahlul ilm. Manhaju salafi maana yake ni dinullah alladhi irtadahu liibadihi wa huwa at-tariq almusil ilayhi subhanahu ba'da bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala tariqa sahiha yusil ilayhi ghayruha. Manhaju salaf sio jambo geni, la, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dinullah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi irtadahu liibadihi, ambayo Allah ameiridhia kwa waja wake. Wala wa huwa tariqu alladhi yusil ilayhi, ni ile njia ambayo mtu itamfikisha kwa Mola wake Allah subhanahu, baada bi'thati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutumwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tariqa sahiha yusil ilayhi ghayruha, Na wala hakuna njia sahihi ambayo itamfikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala muislamu isipokuwa njia ya as-salaf. Kwa neno manhaju salaf au almanhaju salafi, maana yake ni huu Uislamu, ni hii dini ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka watu waifuate dini hiyo ili wapate kufika kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala jadida fi hadha, hakuna jambo geni. La, almanhaju salaf huwa dinu alislam alladhi jaa bihi almustafa sallallahu alayhi wasallam. Na khulasa yake, ufupisho wake, inawezekana maneno haya kawa hayajafahamika, lakini ufupisho wake ni ittiba'u alkitab wa sunnati rasul alayhi salatu wassalam, ni kufuata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ghaira dhalik, hakuna zaidi ya hii. Ittiba'u alquran ni kufuata Qur'ani wa sunnati rasul alayhi as-salatu wassalam. Hiyo ndio manhaj ya ahlu sunnati wal jamaa. Wa ala hadha ikhwani fillah, na juu ya haya kila ambaye atakayefuata yaliyomo ndani ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam biqadri ilmihi wa amalihi fahuwa min ahli sunnah fahuwa salafi fahuwa al-athari duna khilafin baina ahli al-islam, pasi na khilaf baina ahli al-islam. Na tumesema ufupisho wa mambo haya au ufupisho wa tariqa hadhi, njia hii ufupisho wake ni ittiba'u al-Qur'an na ittiba'u sunnati Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Qur'ani ni kitu ambacho hakihitaji sharh wala maelezo, lakini wanawachuoni, yani kukielezea nini maana ya Qur'ani, lakini wanawachuoni hutoa maelezo kwa sababu inapatikana mafiraq katika baadhi ya makundi almuntasiba ila alislam wana Qur'ani isiyokuwa Qur'ani hii tunaifahamu. Kwa kufuata Qur'ani, Qur'ani ambayo ni kalamullahi almunazzal ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam almabduu bilfatiha almukhtatam bi surati an-nas. Qur'ani inayokusudiwa ni hii, ni haya maneno ya Allah tulionayo ambayo imefunguliwa na suratul Fatiha na yamemalizwa na suratul Nas. Sio Qur'ani walionayo Shia. Shia wana Qur'ani kwa mashafu Fatima. Msahafu wetu huu unafika mara 90. La, unaweza ukatatizika, ma huwa alquran almatlubu ittiba'u, Qur'ani hipi ambayo sisi tunapaswa tuifuate? Huwa alkalamu Allah almunazzal ala Muhammad, ni maneno ya Allah aliyoteremka kwa Muhammad, almabduu bi surati al-Fatiha almukhtatam bi surati an-Nas, ambayo imeanza na suratu al-Fatiha na ikamaliza na suratu an-Nas, ndiyo Qur'an. Kadhalika kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muradi wa sunna hapa sio sunna kwa istilahi ya wanawachuoni wa fiqh, la, wala sio sunna kwa istilahi ya wanawachuoni wa usuli, la, wala sio sunna kwa istilahi nyingi, la, sunna kwa istilahi ya wanawachuoni wa tauhid wal aqida wal manhaj. Ndio maana sijataja wal manhaj salafi, yani nimetosheka tu itibau alquran wa sunnati rasul, kwa sababu kufuata sunna ya Bwana Mtume kunaingia kwake manhaj ya ahli sunnati wal jamaa. Sunna kwa mujibu wa fuqaha, wanawachuoni wa fiqhi, sunna kwao ma laysa biwajib, kila jambo ambalo sio wajib ni sunna, yani mandub. Sio hilo ambalo tunakusudia hapa, wala sio sunna kwa maana ya wanawachuoni wa usulul fiqh. Wanawachuoni wa usulul fiqh, sunna kwa wao ni kila jambo ambalo halimo ndani ya Qur'ani ni sunna. Lakini wanawachuoni wa tauhid wala aqida, sunna kwao ni mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa kana wajiban au mustahabban, sawa ni wajib au ni mustahab, sawa kana fil Qur'an au fil ahadith, sawa sawa ilikuwa katika Qur'ani au ilikuwa katika hadithi, au mimma ajma alayhi sahabatu wattaba'u, au katika jambo ambalo wamelifuata masahaba, wamelisema masahaba na kulifuata. Ndiyo maana ya sunna. Ndio ile sunna ambayo anaikusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na wanasihi mfuate sunna zangu, mwenendo.
Hakuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa sunna kwa maana al-umur al-mustahabbat, la, mwenendo wake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa wake waongofu masahaba radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa khulasa ya manhaj as-salaf ni kufuata Qur'ani na sunna za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na dalili katika Qur'ani na sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa aqwalu salaf, na kauli za masahaba na wengine juu ya kufuata manhaji ya al-sunnah wal jamaa ni kathira, ni nyingi sana. Dalili nyingi zinawaamrisha Waislamu wafuate njia hii, yani wafuate Qur'ani, wafuate na sunna ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuate na mwenendo wa masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa dalili za aya ya Qur'ani ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah anasema wa man yushaqiqir rasul, na yeyote ambaye atakayemkhalifu, yani fakana huwa fi shiq wa rasul sallallahu alaihi wasallam fi shiq al-akhar, akawa yeye katika upande na mtume katika upande mwingine, yani man yukhalifu ar-rasul, atakaye mukhalifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya imezungumzia uharamu wa kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam bil mantuq, kile kilichozungumzwa, uharamu wa kumfuata wa kumwasi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya hiyo hiyo imezungumzia uwajib wa kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam biish bil mafhum. Kwa aya hii hii inatukataza kumkhalifu bwana mtume, kinyume chake inatuamrisha kumtii bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama tutamfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii, maana yake ndio tumefuata ile sunna. Moja katika manhaji ya salaf ni kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hivyo ndivyo, hautaweza kumfuata bwana mtume ili hali unamuasi Allah subhanahu. Na kila atakayemfuata bwana mtume maana yake kila atakayemtii bwana mtume maana yake amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila atakayemtii Allah subhanahu maana yake amemtii bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Na hatukumtuma mtume yeyote isipokuwa ni lazima atiiwe kwa amri ya Allah subhanahu. Wama yuti'i rasula faqad ata'a Allah. Na yeyote ambaye atakayemtii bwana mtume sallallahu alaihi wasallam basi atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika maneno yake Allah haya, waman yushaqiqir rasul, kuna ulazima wa kumfuata bwana mtume na kabla yake kufuata Qur'ani na kuwafuata masahaba na wema waliokuja baada yake. Baada yao ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Aya hii inatutanabahisha kwamba kuna njia maalum ambayo waumini wameifuata na waumini waliokuja baada ya hao waumini wanapaswa kuifuata njia hiyo, wayattabi' ghaira sabili almu'minin. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, fa innal murada bihim huna as-sahabatu radiyallahu anhum, muradi hapa njia ya hao waumini ni masahaba, fima ajma'u alayhi, katika lile jambo ambalo masahaba wamekubaliana, basi muislamu hapaswi kuwakhalifu masahaba katika hilo. Kwa aya hii ni dalili juu ya uwajibu wa kufuata njia ya salaf hadhihi al-umma. Na ninaposema njia ya salaf maana yake ni ile ile kitabullah wa sunnati rasul wa ittiba'u as-sahaba radiyallahu anhum. Kadhalika Allah tabaraka wa taala yaqulu fi kitabihi al-karim, anasema wa hadha kitabun mubarakun anzalnahu fattabi'uhu. Wa hadha ni ismu ishara, kitabun ni Qur'ani ambacho tumekuteremsha, fattabi'uhu, mkifuate. Kwa kufuata Qur'ani ndio kufuata manhaj, tariqa ya salaf. Pia katika upande wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amezungumza, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, mtini Allah subhanahu wa ta'ala na mtini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa in tawallaytum fa innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum. Ikiwa hamtamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamuni yeye ana majukumu yake aliyebebeshwa na Allah, na nyinyi wanadamu au Waislamu msiokuwa Bwana Mtume muna majukumu yenu mliobebeshwa na Allah. Majukumu ya Bwana Mtume tablighu risala, na majukumu yetu sisi ni kumtii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kuhusu kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wajitahadhari wale ambao wanaenda kinyume an amrihi. Al-amr jam'u umur au al-amr jam'u al-awamir. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao wanatofautiana na mambo ya Bwana Mtume, wanatofautiana na maisha yake mambo. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi ay an umurihi, wanatofautiana na mambo yake Mtume, maisha yake vile alivyokuwa ameishi. Au an awamirihi, wale ambao wanatofautiana na maamrisho yake aliyoyakataza Bwana Mtume sallallahu au aliyoamuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni baadhi ya aya zinazofahamisha ulazima wa kufuata Qur'ani na kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ziko aya ndani ya Qur'ani ambazo zinafahamisha ulazima wa kuwafuata waumini wa mwanzo, almu'minuna alawwal, waumini wa mwanzo ambao ni masahaba, ndio hao masalafu, kuwafuata kwa yale waliyofanya. Miongoni mwa hayo ni kauli yake Allah subhana aliposema as-sabiquna as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, na wale wa mwanzo waliotangulia. Naam, wanawachuoni katika aya hii wametofautiana, man humus sabiquna al-awwalun, ni akina nani wale waliotangulia wa mwanzo? Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema humus sahabatu jami'an, ni masahaba wote. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wa huwa rajih wanasema wahum alladhina sallu alqiblatayn, wale ambao walidiriki kuswali vibla viwili, yani waliswali wakati Waislamu wameamrishwa kuswali wakielekea Baitul Maqdis, na wakaswali baada Waislamu wameelekezwa kuelekea Makka au Al-Kaaba. Hawa walioswali alladhina sallu alqiblatayn ndio as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Shahid katika aya ni pale Allah aliposema walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale watakaowafuata hawa kwa wema, radhiyallahu anhum wa radu an, wote Allah amewaridhia. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema wattiba'u al-mardi anhu wajibun shar'an wa aqlan, kuwafuata walioridhiwa, yani tayari umeshaambiwa huyu ameridhiwa. Kumfuata mtu ambaye ameridhiwa ni wajibu kisheria na kiakili. Ikiwa unataka Allah subhanahu wa ta'ala akuridhie, basi lazima ufuate njia za wale ambao waliridhiwa kabla yako. Hadha yaquluhu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Ikiwa kwa kauli ambayo wale waliosema kwamba masahaba wanaokusudiwa katika aya hii ni wale tu alladhina sallu alqiblatayn, fama halu baqiyati as-sahaba alladhina aslamu ba'da, vipi hali ya baki ya masahaba ambao walisilimu baada ya hapo? Imo aya ndani ya Qur'ani pia. Allah tabaraka wa taala anasema la yastawi minkum man anfaq, naam, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hawafanani kidaraja, naam, hawafanani kidaraja baina ya wale masahaba ambao walitoa mali zao na wakapigana pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya fathu Makka, hawafanani na wale ambao walitoa mali zao na wakapigana na Bwana Mtume baada ya fathu Makka. Hawa hawafanani kidaraja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa kullan, watu wa lugha wanasema ni tanwinu iwadhun an kalimatin mahdhufa, ay wa kullu wahidin minhum, na kila mmoja katika hao wa'ada Allahu alhusna, amewaahidi pepo. Kwa hivyo wale ambao anfaqu Min qabli al-fathi, waliotoa kabla ya fathu Makka na wale waliotoa baada ya fathu Makka, japokuwa hawafanani daraja zao mbele ya Allah, lakini wote ni watu wa peponi. Maana yake ni kwamba faman tabaa sabila aljamii, atakayewafuata njia ya wote atapata naye pile ambacho amewapa wale Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ahadithu rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea uwajibu wa kufuata kitabu cha Allah na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwenendo wa masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, adillatun kathira. Katika hiyo ni hadithi yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa inni tarikum fikum shay'ain lan tadhillu ma tamassaktum bihima, na mimi ninawaachia vitu viwili. Hadithi Jabir fi sahihi Muslim. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa inni tariku fikum shay'ain, nimewaachia vitu viwili, lan tadhillu ma tamassaktum bihima, hamtapotea. Mtume ametumia lan, hamtapotea abadan, muda wa kuwa mnashikamana na vitu hivyo. Qala kitabullahi wa sunnati, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya riwaya wa itrati, na sunna za watu wangu na kuheshimu watu wangu wa nyumbani. Ama kuhusu masahaba zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni karne yangu, masahaba zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hadithi ambayo tumeisoma, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi baina almuslimin. Fama huwa ad-dawa? Qala fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu. Unaweza ukajiuliza kwamba man humul khulafa'ur rashidun? Alqaulu almashhur ni Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Walqaulu alashmal, kauli ambayo ni shamil, khulafa makhalifa waongofu ni jamiu sahaba, kama anavyosema Ibn Uthaymeen. Usije ukafahamu kwamba makhalifa waongofu ni hawa wanne tu, la. Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema wal khulafa hum alladhina khalafu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-ilmi wal amali wad da'wa, ni wale waliokaa baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika ilmu na amal na da'wa. Masahaba wote ni makhulafa wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini allahumma ikitokea khilafun bainahum, wametofautiana baina al-khulafai ar-rashidin na wengine katika masahaba, tunafuata kauli ya khulafa ar-rashidun. Makhulafa ar-rashidun wao wenyewe wakitokea wakatofautiana, tunafuata kauli ya Umar, Abu Bakar na Umar, kama alivyosema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ittabi'u qawla hadhaini min ba'di, fuateni kauli ya Abu Bakar na Umar baada yangu, ay inda al-ikhtilaf. Ikiwa Abu Bakar na Umar ana kaul moja, alafu masahaba wengine wamewakhalifu hawa, falqaul qawlu shaykhain, kauli inafuata kauli ya Abu Bakar na Umar. Kwa maana almanhaju salaf au almanhaju salafi laysa shay'an mustahdathan, sio jambo jipya. Maana yake ni kufuata Qur'ani na kufuata sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kutakayad na mwenendo wa masahaba wa bwana mtume alayhi salatu wassalam. Hadha huwa al-amru al-awwal. Jambo hilo ndio jambo la kwanza, nalo ni wujub ittiba' manhaj as-salaf. Jambo la pili katika muhadhara wetu huu ni suala la wujub ihtiram al-ulama. Wujub ihtiram al-ulama, ulazima wa kuheshimu al-ulama wal mashayikh na mashekhe waduat na madai wa talabati al-ilm na wanafunzi alladhina hum sufara'u al-ulama, wanafunzi ambao wao ni masafiri, mabalozi wa ahlul ilm, wale talabatul ilm ambao wanatoka kwenda kusoma sehemu mbalimbali katika diyarul ilmi was sunna, wale ndio masafiri, ni mabalozi baina yetu sisi na baina ahlul ilm, ni wale talabatul ilm. Fayajibu ihtiramuhum, ni lazima kuwafanyia ihtiram hawa. Lakini kwa sababu gani ni wajibu kuwafanyia ihtiramu ahlul ilm?
Ni kwa sababu ni wajibu kuwafanyia ihtiramu al-anbiya wal mursalun, wa hadha la khilaf baina ahli al-islam, hakuna khilafu baina ahli al-islam kwamba ni wajib kwa wao kuwafanyia ihtiram, kuwaheshimu al-anbiya wal mursalun, mitume wa Allah subhanahu. Ikiwa ni wajibu kuwaheshimu mitume wa Allah subhanahu, fakadhalika al-ulama lahum nasibun awfar fi dhalik, kama anavyosema Ibn Uthaymeen. Kadhalika maulama wana fungu lao kubwa katika suala la ihtiram, kuwaheshimu wao. Limadha? Lianna alulama warathatul anbiya, kwa sababu maulama ni warithi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walwarith lahu haqqu muwarrithi, na yule ambaye anarithi ana haki ya yule ambaye anamrithi. Kwa kama vile ilivyokuwa ni wajibu kuwafanyia ihtiram al-anbiya, kadhalika ni wajibu kuwafanyia ihtiram al-ulama. Kadhalika Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ametaja ayatun kathirat, ametaja aya kadhaa ambazo zinaelezea ujubu ihtirami ahli al-ilm, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Shahida Allahu, ameshuhudia Allah subhanahu, wal malaika, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudia Allah subhanahu kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal malaika, ay wal malaika shahidu bidhalik, na malaika wameshuhudia hilo. Wa ulul ilm, na wanawachuoni wameshuhudia hilo. Kwa Allah tabaraka wa taala istadalla hahuna, ametolea dalili juu ya a'dham mashhud ambayo ni shahada. Istadalla biish? Bil malaika wa bil ulama. Al-Imam Al-Qurtubi, Abu Abdullah Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, katika tafsiri yake ya aya hii akasema, wa fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi, juu ya aya hii kuna dalili juu ya fadhila za ilmu na sharaf ya ilmu, ala sharaf al-ilmi wal ulama. Kisha akasema, fa innahu law kana ahadun minhum ashrafa minhum laqarana Allah, law kana ahadun ghayruhum ashrafa minhum laqaranahum Allah bismihi wasmi malaikatihi kama fa'ala bil anbiya, kama fa'ala bil malaika. Yani pangalikuwa na katika wanadamu wasiokuwa mitume kuna watu ambao ni watukufu zaidi, basi Allah tabaraka wa taala angewaunganisha hao, yani watukufu zaidi kuliko maulama, angeliwaunganisha hao na nani? Na jina lake na malaika wake. Hakuwataja Allah subhanahu wa ta'ala katika wanadamu wasiokuwa al-anbiya, amewataja al-ulama. Kadhalika al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala alipoelezea aya hii akasema, wa hadhihi al-aya, na aya hii fihi fadlu al-ilmi wa ahlihi min arba'ati wujuh. Katika aya hii kuna bayani ya kubainishwa ilmu na watu wake katika hali nne. Kwanza, iktiranu shahadatihi bi shahadatihim, Allah ameunganisha baina ya ushahidi wake na ushahidi wa maulama. Ameridhia Allah subhanahu wa ta'ala an yashhada lahu alulama, maulama ndio mashahidi wake. Yani leo umeenda mahakamani, umeambiwa shahidi wako ni nani atakayekuja kukutetea, hautamtaja mtu ambaye huna hakika naye, utamtaja mtu ambaye tathiku fihi kama tathiku fi nafsik, unamwamini kama unavyojiamini wewe mwenyewe. Kwa Allah tabaraka wa taala qarana shahadatahu bi shahadati alulama. Jambo la pili, qala qarana shahadatahu bi shahadati almalaika, qarana shahadatahum bi shahadati almalaika, ameunganisha ushahidi wa maulama na ushahidi wa malaika. Nafahamu si daraja ya malaika mbele ya Allah subhanahu. Ibadullah la ya'sunahu, ni waja ambao hawamuasi Allah subhanahu, wanafanya yale Allah atakayewaamuru. Kwa Allah ameunganisha baina ushahidi wa malaika na ushahidi wa ahlul ilm.
Alwajhu athalith anasema fi a'zami mashhud, yani jambo lenyewe ni lipi? Jambo la shahadatain, la ilaha illa huwa subhanahu wa ta'ala. Kwa hadhihi alaya tadullu ala fadl alilm, inafahamisha juu ya fadhila ya ilm, wa anna ahla alilm, na kwamba maulama rafa'a Allahu tabaraka wa taala qadrahum, Allah ameinua vyeo vyao na kadri yao. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi alkarim, anasema katika Qur'ani, narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Katika aya hii narfa'u darajati man nasha, tunainua daraja yule ambaye tumtakaye. Sa'id ibn Zaid rahimahullahu ta'ala anasema kama dhakara dhalika al-Imam al-Bukhari, narfa'u darajati man nasha ay bil ilm, tunainua daraja ya tumtakaye kupitia ilmu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada yake wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anawainua Allah tabarak wa taala daraja za juu waumini dhidi ya makafiri. Lakini kadhalika katika hawa waumini anainua daraja ya juu zaidi ya wale wasomi katika wao. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum ay ayuha nas, enyi watu. Lakini walladhina utul ilma darajatin ay ayuha almu'minun. Kwa Allah tabaraka wa taala anainua daraja za ahlu alilm. Kadhalika ahlul ilmi, ndugu zangu katika imani, ni amana, samamu hadhihi al-umma ay amanatu hadhihi al-umma, wao ndio walinzi wa umma huu. Walinzi wa umma huu ni ahlul ilm, kwa sababu kupitia ilmu yao wao ndio wanafahamu hakika wa mambo. Fahumu alladhina yarifuna alhaqqa min albatil, wao ndio wanafahamu haki na batil. Fahumu alladhina yarifuna as-sunnata min albid'ah, wao ndio wanafahamu sunna na bid'ah. Fahumu alladhina yarifuna at-tauhid min ash-shirk, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa cha Qarun. Qarun alipotoka na nguo zake na mavazi yake, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Walipomuona Qarun ametoka na mavazi yake, watu wa dunia walisema tunatamani tungepata yale aliyopewa Qarun. Lakini walifahamu kwa hakika wa mambo ni ahlul ilm. Allah akasema waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan. Kwa wakasema alladhina utul ilm, kwa alladhina utul ilm maulama wao ndio waliofahamu kwamba alionayo Qarun la yusawi shay'an inda Allah. Lakini wale wasiokuwa na ilm waliona kwamba innahu ladhu hadhin adhim. Kwa alulama amanatu hadhihi al-umma, wao ndio amana ya umma huu, bali hum humalu hadhihi sharia, wao ndio waliobeba sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan yajibu ihtiram ahli al-ilm. Walihadha wallahu a'lam. Kwa ajili hiyo anasema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika wakati alipokuwa anawatetea ahlul ilm, kwa sababu katika wajibu wa kuwatetea ahlul ilm fayajibu ala dhalika ad-difaa anhum, kuwaheshimu. Miongoni mwa kuwaheshimu ahlul ilm ni kuwatetea ahlul ilm. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu amekiandika difa'an an ahli al-ilm, anawatetea ahlul ilm, akakiita raf'u al-malam an a'immati al-a'lam, kuwaondoshea lawama wanawachuoni wa umma huu. Akasema rahimahullahu ta'ala baada al-muqaddima, baada ya muqaddima akasema fa innahu yajibu ala al-mu'min, hakika mambo yalivyo ni wajibu kwa mu'min, baada muwalati llahi wa rasulih, baada ya kumpenda Allah na mtume wake ni wajibu kwa mu'min, Baada ya kumpenda Allah na mtume wake, muwalatu ikhwanihi almu'minin, ni wajibu kuwapenda ndugu zake waumini, hususan alulama minhum, hasa hasa maulama katika wao. Fa inna bihim nasara Allahu hadha ad-din wa nasarahum bihadha ad-din, kwa sababu Allah ameinusuru hii dini kupitia hao maulama, na amenusuru hao maulama kupitia hii dini. Wao aliwatumia Allah subhana kunusuru hii dini maulama, na wale maulama walinusurika kupitia huu Uislamu. Kwa ni wajibu kwa Muislamu kuwapenda waumini wenzake, lakini alkhususa minhum ahlul ilm, hasa hasa maulama katika wao. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa tambihi kwamba dhahabu ahlul ilm ni dhahabu amana wa harasa hadhihi al-umma. Kuondoka wanawachuoni ni kuondoka walinzi wa umma huu, pale aliposema inna min ashrati as-saa, akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abi Abdullah ibn Umar, inna min ashrati as-saa an yurfa al-ilm wa yadhhar al-jahl wa yaqillu ar-rijal wa takthuru an-nisa. Hakika katika alama za kiyama an yurfa al-ilm, ni kuondoshwa kwa ilmu. Wa kaifa yurfa? Yurfa bimauti al-ulama. Elimu inaondoshwaje? Inaondoshwa elimu kwa kuondoka ahlul ilm. Kwa kuondoka ahlul ilm au kuondoshwa ilm ni alama min alamati saa. Haya ametueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikawa ni wajibu min wajibati alislam, ni wajibu katika wajibu wa Waislamu kuwafanyia ihtiram wa taqdir ahli alilm. Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake dhakara hadithan au akhraja hadithan an Ubada bin as-Samit, kutoka kwa Ubada bin as-Samit, wa hasanahu al-Imam al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul laysa minna man lam yujilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqahu. Si katika sisi Waislamu yule ambaye hamuheshimu mtu mzima, wala yule ambaye hamuhurumii mtoto mdogo, wala yule ambaye hafahamu manzila na daraja za mwanachuoni. Laisa minna man lam yujilla kabirana, yule ambaye hamuheshimu mtu mzima katika Waislamu, wayarham saghirana, na akamuhurumia mdogo katika Waislamu, wayarif lialimina haqqahu, na akajua kwa msomi katika umma huu haki yake. Fama huwa haqqul ulama, ni ipi hiyo haki ya wanawachuoni? Ay ihtiramuhum wa taqdiruhum, sio takdisuhum, la, ihtiramuhum wa taqdiruhum, ni kuwaheshimu ahlul ilm na kuwafanyia heshima. Na tumesema kwamba miongoni mwa heshima za kuwafanyia wanawachuoni ni kuwafanyia difaa, ni kuwatetea ahlul ilm, kwa sababu kumtetea tu Muislamu wa kawaida, yani ukaona ndugu yako anafanywa sukhriya, anafanywa istihzaa, au anazungumzwa kwa jambo ambalo hanalo, kumtetea ni katika wajibu, ni wajibati hadha alislam. Fakaifa bialimin, vipi kwa ahlul ilmi na maulama? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man radda an akhihi, man radda an irdi akhihi bidhahri alghaib radda Allahu anhu nara jahannam yawm alqiyama. Man radda an irdi akhihi bidhahri alghaib radda Allahu anhu an-nara yawm alqiyama. Yule ambaye atakayemtetea, yani mwenzako anavunjiwa heshima yake katika jambo ambalo wewe unalifahamu kwamba hayuko nalo, ukasema jamani, hilo sio sahihi, hilo jambo hilo, Allah tabaraka wa taala ataurejesha naru jahannam, moto wa jahannam siku ya kiyama. Na masahaba tabaqu dhalik, masahaba waliyafanya haya. Tunakumbuka kisa cha athalatha alladhina khulifu. Allah anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, Ka'b ibn Malik na Hilal ibn Umayya Wa Rabi'a ibn Murara ibn Rabi'a, naam, wa Murara ibn Rabi'a. Hawa hawakwenda katika vita vya Tabuk na hawakuwa na sababu ya msingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ameshatangulia katika vita vya Tabuk, akakaa na maswahaba zake akauliza, madha faala Ka'b ibn Malik? Akasema baadhi ya masahaba akasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mana'ahu an-nadharu ila mana'ahu burduhu wan-nadharu ila katafai au katifai. Kilichomzuia Ka'b ibn Malik ni kwamba alipata pesa wakati ule, akanunua nguo nzuri na kujiangalia angalia katika mabega yake, yani maringo, hakuwa na chochote. Akatokea mmoja katika masahaba akamwambia, la bal kadhabta. Akamtetea Ka'b ibn Malik alikuwa amefanya kosa la kutokwenda vitani, lakini hilo kosa halikufanywa na hiyo sababu iliyotajwa pale. Kwa yule sahaba akatabik hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faradda an irdhi akhihi Ka'b ibn Malik, akaitetea heshima ya ndugu yake Ka'b ibn Malik. Ikiwa hii ni hali ya Uislamu wa kawaida, fa kaifa ad-difa'i bil ulama, vipi itakuwa hali kuwatetea ahlul ilmi wal ulama ambao hum hurasu hadhihi al umma, ni walinzi wa umma huu, ambao ni mahurasi wa umma huu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqan. Wamekubaliana ahlul ilm juu ya kuyapokea maneno ya Imam Ibn Asakir akiwatahadharisha watu juu ya at-ta'nu fil akhyar, pale aliposema i'lam akhi, fahamu ndugu yangu, anna luhuma al-ulamai masmuma, fahamu kwamba nyama za wanawachuoni zina sumu. Wanawachuoni rahimahumullahu ta'ala, haina maana kwamba wao hawakosei, lakini katika wanawachuoni wa sunna alladhina balaghu martaba alilmi walijtihad akhtauhum maghmura maghfura, makosa yao yamefunikwa na katika biharu hasanatihim. Hadha luna khilafin baina ahli alilm. Kwa sababu gani? Makosa ya wanawachuoni laysa dalilan alladhi yujawizu at-ta'na fihi, makosa ya wanawachuoni sio dalili ya kwamba inajuzu kuwatani na kuwazungumza wanawachuoni kwa ubaya kwa sababu ya makosa yao. La, limadha? Kwa sababu wanawachuoni wamekubaliana alla ahad, haya anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alla ahad maqbulun kullu fi'luhu au qawluhu, hakuna mtu ambaye kauli zake zote ni sahihi au vitendo vyake vyote ni sahihi, ghairu nabii sallallahu alayhi wasallam, asiyekuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake mwanawachuoni mahma balagha manzilan fil ilmi wal amal, lazima atakuwa na zallatun wa akhta, lazima. Lakini hawatiwi ta'an kwa sababu ya makosa walioyafanya, kwa sababu hasanatuhum wa difa'uhum an hadhihi al-umma wa khidmatuhum lilislam, na khidma yao ya Uislamu ni katika mambo ambayo yanafuta madhambi yao. Fasayiatuhum la tudhkar. Bali sio wanawachuoni tu, hata masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala in dhahabta, lau kwamba utajaribu sahaba wahidan tilwa akhar, mmoja baada ya mwingine, kuangalia maneno yake na vitendo vyake, tara utaona baadhi ya vitendo na maneno ambayo yamekhalifu kitabu cha Allah na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba kama alivyosema Sheikh al-Islam, la yata'ammadun, kama alivyosema al-Albani, masahaba la yata'ammadun mukhalafata an-nabi sallallahu alaihi wasallam ittifaqan. Masahaba hawakusudii kumkhalifu bwana, inawezekana wakafanya vitendo au wakasema maneno yanayotofautiana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini la yata'ammadun, hawakusudii kwamba kumkhalifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ni maasumu min al-khata illa thalatha katika sheria ya Kiislamu, hakuna maasum: kitabullah wa sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam wama ajma'at alayhi al-ummah al-muhammadiyya.
Vitu hivi ndio havina makosa: Qur'ani, sunna sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijmaa ya umma, kwa sababu la tajtami ummati ala dhalala. Lakini alim kama alim la budda an yakuna lahu akhta, lakini makosa yake alim hayapelekei kumfanyia tani. Ndio anasema al-Imam Ibn Asakir, i'lam akhi, fahamu ewe ndugu yangu, inna au anna luhuma al-ulama'i masmuma, kwamba la nyama za wanawachuoni zina sumu. Wa adatullahi, na desturi na ada ya Allah, fi hatki astari muntaqisihim, katika kuvunja stara za wale wenye kuwakosea adabu wanawachuoni. Maaluma, ada ya Allah inafahamika. Inafahamika vipi? Inafahamika kwa sababu Allah amekishatangaza katika hadithi al-Qudsi, man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, atakayemuudhi wali wangu nimemtangazia vita. Yani Allah ndiye ametangaza hapo, faqad adhantuhu bilharbi, huyo nimemtangazia nitapigana naye vita mimi. Wala nizaa baina ahli alilm, na wala hakuna nizaa baina ahli alilm kwamba ulama sunna hum awliya Allah subhanahu wa ta'ala, maulama wa sunna ni mawali wa Allah subhanahu. Kwa ada ya Allah katika kuvunja stara za wale wanaowabeza na kuwatweza ahlul ilm ni ada maaluma. Kisha akasema al-Imam Ibn Asakir, waman atlaqa lisanahu ala al-ulama'i bithalb, na yeyote ambaye atakuwa ulimi wake ni mwepesi kuwasema wanawachuoni, ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalb, Allah atampa mtihani utakufa moyo wake kabla hajafa yeye mwenyewe. Ibtalahu Allahu qabla mauti bimauti alqalb. Na hapa haya nayoyasema hayana maana kunyamaziwa makosa ya wanawachuoni, la, haina maana hiyo. Haina maana kwamba makosa ya wanawachuoni yanyamaziwe, hapana. Wanawachuoni wamekubaliana tena, wayanqulu dhalika Sheikh Rabi' fi ghairi mawdhi'in min kutubi, katika sehemu moja katika kitabu chake anasema, idha ikhtalafa alimani min ulamai aljarh wat-ta'dil au ghayruhum, wanapotofautiana wanawachuoni katika kadhi ya yeyote, fayundhar fi dhalika ila adillatihima, panatazamwa dalili zao, huyu amesema hivi, ametegemea jambo gani? Faman wafaqa alhaq ukhidha biqawlihi, yule ambaye kauli yake itachukua haki, itafuatwa kauli yake. Waman khalafa alhaq rudda qawluhu wa hufidhat karamatuhu, na yule ambaye amekhalifu kauli yake haki, kauli yake itakataliwa, lakini wa hufidhat karamatuhu, karama yake, utukufu wake, manzila yake itahifadhiwa. Kwa ihtiramu ulama haina maana ya kunyamazia makosa yao, la. Adhana, naam, naona muda wa adhana umefika. Inshallah baada al-adhan. Naam. Kwa hiyo ni katika makosa kwa taani ahli ilmi kwa sababu ya makosa yao, na madhara ya kuwafanyia taani ahli ilm wameyataja ahli ilmi ni makosa mengi sana au madhara mengi sana. Miongoni mwa madhara hayo ni yale ambayo yamezungumzwa na ahlul ilm, wameyazungumza ahlul ilm, imatatul qalb, kwamba Allah tabaraka wa taala huwa anaufisha moyo ya yule ambaye anawataani ahlul ilm. Kadhalika mmoja katika ahlul ilm Al-Hasan ibn Dhakwan rahimahullahu ta'ala anasema, dhakara rajulun rajulan bishay'in, kuna bwana mmoja alimtaja baadhi ya ahlul ilm kwa ubaya mbele ya mwanawachuoni. Mwanawachuoni yule akamwambia, ma, nyamaza na hicho unachokifanya, fa innahu man nala min alulama yukhsha an yumayyita Allahu qalbah. Man nala min alulama, yule ambaye atakayewagusa maulamaa kwa maneno mabaya, yukhsha an yumayyita Allahu qalbahu, inaogopewa pengine Allah subhanahu wa ta'ala ataufisha moyo wake.
Kadhalika ndugu zangu katika imani, katika wanayosema ahlul ilm katika masala haya ya at-ta'nu fi ahli al-ilm, kwa ta'ni ahlul ilm kama ilivyotangulia kwamba hakuna alim ambaye hana makosa, hakuna alim ambaye hana makosa, ambao wote ni mubajjalun, wanatukuzwa katika shari'atul islamia biikhtilafihim wa biikhtilafi akhtaihim. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu kuwafanyia ihtiram ahli ilm, kuwaheshimu wanawachuoni wal mashayikh na wale mashekhe ambao hata kama hawajafikia daraja la wanawachuoni. Kadhalika adduat walmuallimin, madai na almuallimun, wote ni wajibu kuwafanyia ihtiram, na kama kuna makosa baina yao kuwanasihi bitariqatin sahiha, kwa njia itakayokuwa sahihi, walaysa minhu at-tashhir bihim, kwa nasihi katika njia iliyokuwa sahihi kama walivyoeleza ahlu al-ilm katika njia za kuwanasihi hao maduati na mashayikh. Kadhalika ikhwani fillah, katika mambo ya almanhaj as-salafi au nukta za muhadhara wetu huu athawabit almanhajiyya, ambao anaelezea ahlul ilm alhathu ala al-amali bil-ilm, alhath ala al-amali bil-ilm, kushajiisha watu juu ya kufanyia kazi ilmu walizonazo, kwa sababu alilmu imma an yakuna lak au alayk, alilm imma an yakuna laka nafi'an wa imma an yakuna wabalan ala sahibihi. Kwa mtu ambaye amebeba ilmu, faliyahris biqadri almustata', awe na hirsi kwa kadri ya uwezo wake kuifanyia kazi ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano mbaya sana kwa yule ambaye alipewa ilmu wala ya'mal bih, na wala hakuifanyia kazi ilmu yake. Watlu alayhim nabaa alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Wape habari kwa yule mtu ambaye tulimpa aya zetu, tulimpa ilmu, lakini alifuata matamanio ya nafsi yake na wala hakufuata ilmu ile. Allah akasema famathaluhu kamathalil kalb, mfano wake ni sawa sawa na mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, ni sawa sawa ukimbebesha mzigo yeye anahema na asipokuwa na mzigo anahema. Kwa katika mambo ambayo Ahlusunnati wal Jamaa wanawashajisha watu wale ambao wamebarikiwa na Allah tabaraka wa taala kupata ilmu, basi kufanyia kazi ilmu zao biqadri almustata', kwa kadri ya uwezo waliokuwa nao. Na miongoni mwa kufanyia kazi ilmu ni da'watu nnasi ila Allah tabaraka wa taala, kuwalingania watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa taala bijiddin wa ijtihad, kwa jitihada kubwa sana, kuwalingania watu kwenda katika njia ya Allah subhanahu, kwa sababu ndiyo kazi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na ndiyo kazi ya masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume aliamrishwa aseme qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema ay Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Ipi? Ad'u ila Allah, yani da'wa, kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo njia yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kazi ambayo anaifanya yeye Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ana wa man ittaba'ani, ana wa man ittaba'ani. Ukiangalia vizuri katika aya hii Allah ametaja vitu viwili, ametaja basira wa da'wa, fahuma amrani maqrunan, ni mambo yenye kufuatana. La takun basiran min ghairi da'wa wala takun da'iyan min ghairi basira, usiwe ni mtu mwenye ilmu pasi na kufanya da'wa, na kadhalika usifanye da'wa min ghairi ilm. Qala ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Al-Fawzan حفظه الله تبارك وتعالى alipoelezea aya hii qala hadhihi al-aya dallat ala ma'nayayn, aya hii imefahamisha juu ya maana mbili.
Anna al-ulama hum atba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-haq, kwamba maulama ndio wale ambao wafuasi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wa kweli, ni wale wenye basira. Au anna atba'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-haq hum ad-du'ati ila Allah tabaraka wa taala, au wafuasi wa kweli wa bwana mtume ni wale madai wanaowalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala. Qala wa kila al-ma'nayaini haqqun, na akasema maana zote mbili hizi ni kweli kabisa na thabit. Kwa hivyo al-amalu bil-ilmi amrun muhim, kufanyia kazi ilmu tulizokuwa nazo kwa kufanya da'wa ila Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwakosoa wanaopotosha Uislamu biilmin au bijahl, biilmin au bijahl, kuwakosoa wale ambao wanapotosha Uislamu kwa kufahamu au kutofahamu. Kadhalika ni katika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika kuwalingania watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara utaendelea, utatangazwa insha Allah subhanahu wa ta'ala, na muhadhara utakuwa na unwani hii ni muendelezo insha Allah. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Aya, kwa muhadhara utakuwa na maswali, muhadhara utakuwa Masjidi Luta kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea hapa hapa ambapo tumeishia leo insha Allah subhanahu wa ta'ala.